Ya mazingira sasa, ambapo ulimwengu uliadhimisha siku ya mikoko duniani, wakati ambao bado mikoko katika ukanda wa pwani inaendelea kuharibiwa. Asilimia 80 ya mikoko katika fuo za bahari Mombasa imeharibiwa na kutatiza pakubwa sekta ya uvuvi, sekta ambayo wakazi wa pwani wanaitegemea kujikimu kimaisha. Nicky Gitonga anatueleza zaidi.
Ulimwengu ukiadhimisha siku ya mikoko duniani, Kenya ina zaidi ya ekari 61,000 ya ardhi ya mikoko katika pwani ya Kenya kutoka kaunti ya Lamu, Tana River, Kilifi, Mombasa na Kwale. Hata hivyo, katika kaunti ya Mombasa asilimia 80 ya mikoko imeharibiwa na kuweka hatarini sekta ya uvuvi na uchumi samawati.
Utaona kwamba mikoko ingawaje ni midogo sana katika eneo lake, lakini inachangia tuseme kama sasa samaki, kiasi kubwa sana ya samaki, in fact 80% ambao wanashikwa na kuuzwa wanategemea sana mikoko kwa kuzalia.
Kaunti ya Kwale ina zaidi ya ekari 8,000 ya mikoko kutoka maeneo ya Tunza, Gasi, Majoreni na Vanga, huku mikoko ikitumika kama mazalio ya samaki na viumbe vingine majini.
Tuna eneo la pwani na pwani ni kitego cha uchumi ambacho tunapata samaki. Ikiwa hakuna mikoko, samaki pia hatungepata samaki, wangekuwa haba, kwa sababu samaki huwa wanataga mayai kwa eneo la mikoko, na pia ni manufaa kwa jamii kwa sababu rasilimali ya hapa ya Gazi ni uvuvi, na watu wakivua utega uchumi sana zaidi, watu wanategemea samaki, na samaki huwa ni manufaa, wanapata riziki zao kwa kutegemea familia yao.
Pia mikoko inasaidia sana katika kuzuia mmomonyoko wa udongo, na hiyo ni jambo kubwa kwa sababu kwa mwaka tuko na mabadiliko ya hali ya anga ambayo inapandisha hali ya maji baharini, sea level rise.
Kikundi cha mikoko pamoja katika eneo la Gasi hapa Msambweni, kaunti ya Kwale, ikihusika katika uhifadhi na upanzi wa mikoko. Kundi hili likiuza hewa kaa katika mataifa yaliyoendelea kiviwanda. Kulingana na watafiti wa masuala ya baharini na uvuvi, wanasema kwamba mikoko ni bora zaidi katika unasaji wa hewa chafu ikilinganishwa na miti ya kawaida.
Na tukilinganisha miti bara kama ile Mount Kenya na tulinganisha hii misitu ya mikoko, mikoko inaweza kutia hiyo organic matter 5 to 10 times kuliwa tukilinganisha na hiyo miti ya bara. Sasa ni kumaanisha ingawaje mikoko ni michache, umuhimu wake katika kuchangia mahali ya wakaa na climate change adaptation and mitigation ni juu sana.
Pesa ambazo wakati tunapouza hewa kaa huwa tunauza kama mwaka kwa mwaka, na huwa ni village mbili, Gazi na Makongeni, ikiwa ni 100, ni 1.5 1.5, lakini hivi sasa tunapata 200,000 kwa mwaka.
Ni mambo ya hewa kaa kuwa nyingi katika dunia, tunaita carbon dioxide, na hii ndio inachangia mpaka wakati huu hauna mvua, nenda sehemu yote ya nchi ya mvua, kwa sababu wakaa imetuzingira na inafanya mpaka joto lipande sana.
Wadau wa mazingira wakihimiza wahusika kuendeleza uhifadhi na upanzi wa mikoko katika ukanda wa pwani ili kuona kwamba sekta ya uchumi samawati inaimarika hata zaidi. Nicky Gitonga, Runinga Citizen, Gasi, kaunti ya Kwale.
Naam, kufuatia uharibifu mkubwa wa misitu na hususan mikoko kule pwani ya Kenya, serikali kwa ushirikiano na wadau mbalimbali wa kulinda mazingira wameanzisha mikakati ya kuhifadhi misitu hiyo. Hatua hii imejiri baada ya kiwango kikubwa cha mikoko katika kaunti ya Kilifi kukatwa na kuchomwa makaa na pia kuni.
Wadau wa kuhifadhi mazingira sambamba na serikali ya kitaifa wameanzisha mikakati kabambe ya kuhifadhi misitu na hususan mikoko katika fuo za bahari ya Hindi.
We will be completing our journey on this day of planting 500,000 tree seedlings of mangrove. Of course, about 420 have been planted, 420,000 have been planted. Today we'll plant another maybe 8,000, and that will give us to a mark of 500,000 tree seedlings to mark and celebrate.
Kurestore ile mikoko imepotea. Kumekuwa na community wanakata mikoko na kumekuwa na sitofahamu fulani katika community na wale wanaokata mikoko, lakini hiyo yote tunaona sasa imekuwa imesawazishwa na sasa tumeanza kupanda mikoko kwa vile mikoko ndio Ndio forest yenye tumebaki nayo katika Coast Region.
Tunapeana support kabisa katika ile kazi ya kuhifadhi mazingira. Tunaelewa ya kuwa ni katika juhudi za kufanya kazi kwa pamoja ambapo tunaweza kuhifadhi mazingira na hivyo kufanya siku zetu za usoni kuwa nzuri.
Watu wa pwani, wawe Waislamu, wawe Wakristo, wanaamini kwamba Mungu aliwapa jukumu la kutunza mazingira. Kwa hivyo wameichukulia kama jukumu lao kuitunza mazingira hii ya mikoko. Hapa kwenye mikoko ndio tunapata samaki wanazalia. Pale mkokoni pia kuna wanyama wengi ambao wanaishi mle mkokoni. Kwa hiyo unapata ukiharibu mikoko utapoteza hiyo mazingira ya mikoko, na kisha pia wale wanyama watapoteza makao.
Hii ni baada ya kubainika kwamba asilimia kubwa ya mikoko hasa katika fuo za bahari ya Hindi imeharibiwa, hivyo kutatiza hali ya mazingira katika pwani na hususan katika kaunti ya Kilifi.
The place was completely destroyed. It's one, because there's some parts you say we are going to restore, but it's basically enriching or just trying to salvage what is there. But guided from the community, we find this is an area that was identified as a completely degraded area and that needed a restoration.
When you have the mangroves back again, for us it means that the fish will also have